Tena tuna deserve zaidi hata hapa ambapo
Hili natakiwa liende nyumbani kombe.
kilichotokea leo.
Unazungumzaje tuzo ya TMA?
Ni tuzo nzuri na ni international. Umeona the way ambavyo kwanza location ilipo, maandalizi yalivyokuwa, tuzo yenyewe ulivyoiona. Takabwa tu kwa sababu yote haya ni madini, sioni mbao hapa, au sio bwana? Kwa hiyo unaona kiasi gani ina thamani kubwa na dance inaendelea kuwa na thamani, na by the way tumepewa hadi nafasi ya kuperform na tumeperform, tumeua, so tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hii tuzo itakuwa ni dedication kwa nani kwa kweli?
Kwa wanangu ambao kwa sababu sisi tena hapa wasingeandika, umesikia? Hebu kwanza waone kidogo bro. Tena hiyo wasingeandika mtumbuizaji, wangeandika watumbuizaji bora, kwa sababu kila unapomuona, unaponiona mimi na wanangu lazima tutakuwa nao Poshi, Daddy Boy, Pape, na tunatengeneza vitu kwa pamoja, nguvu zetu ziko sawa. So imekosewa tu kidogo kwa sababu sisi kundi, lakini dedication kwa wanangu wa kwanza, kwa sababu siwezi kusema mamangu mzazi au nani, ikiwa hawa ndo watu ambao nafanya nao kazi na tumefanikisha hili. Wazazi wanatuombea tu, wazazi wapo na wanatuombea na wanapenda wanavyotuona tuko pamoja. Yeah.
Hii ni ndoto ambayo ulikuwa unaiota kila siku kuja kuchukua tuzo kama hii.
Hata wewe mwenyewe unaiota bro. Unatamani ungekuwepo uchukue hapo. Tunzo ni kitu cha thamani kubwa sana sana sana. Sisi tumefurahi, tumefanikisha hiyo. Yeah.
Kwenye crew yenu mnatarajia kumuongeza mtu yeyote yule?
Wako wengi, unaona hapa tuko wanne tu.
Bro.
Tuko wa kutosha.
Hata tuzo
Kumtambulisha kwa rasmi.
Wapo tunatambulisha kila siku vijana. Dogo Noma yuko wapi?
Namuona man?
Yuko wapi?
Sema sio mbaya, tuna wasuaji pia.
Kaisha toroka. Hii ni taasisi, tuko wengi, tuko na vijana wengi ambao tuna support, tunawapush na wana vipaji, au sio? Kwa wale ambao wanahudhuriaga show zetu wanaona the way ambao before hatujapanda sisi kuna watu wanafanya mabalaa. So tuko wengi sana.
Unajua
Kuna chochote cha kuambia madensa labda?
Yeah, tunacho. Wasichoke kutusupport na waendelee kutupenda kwa sababu sisi tunatengeneza upendo na tunatengeneza umoja wa madansa wa kweli, sio wa kuongea kwa mdomo, au sio bwana? Tuna love uwezo wetu kuinyanyua vile ambavyo sisi tunaitaka iwepo, na inawezekana. Yeah.
Tunajua upo kwenye record label ya Bad Nation ya Marioo na leo umechukua tuzo.
Yeah. Yeah.
Though kuna kipi cha kumzungumzia Marioo?
Cha kumzungumzia Marioo ni kuendelea kumuombea tu. Ni kuendelea kumuombea Mungu kwa sababu si kila msanii anaweza kusapoti harakati hizi kwa madansa kama sisi, au sio? Lakini umeona the way ambavyo yeye ana support na anatuunga mkono, anatuheshimu, so najisikia furaha kwa hilo. Yeah.
Tunajua kuwa unaimba, though next time tutarajie tuzo ya mwanamuziki kwa kweli.
Unasema?
Tunajua unaimba, though kuna tuzo yote ambayo tutarajie kutoka kuwa dansa hadi kuwa msanii?
Yeah, tena nafikiri tu wameamua kubalance kwa sababu ilikuwa tunaichukua kwa mwanamuziki chipukizi, pindi mwanamuziki ambaye nimetoka mwaka jana. Actually tumekuwa wanamuziki, tumeingiza dancing kwenye muziki. Lakini mpaka leo hii tushafanya show sehemu zote kubwa na show zote kubwa na zote tumefanya vizuri. So unaona the way ambavyo tuna nafasi kubwa, na sio kwamba tunafanya show tu, tunainvitiwa katika show ambazo zinahitaji kujaza watu. Mfano juzi tumezindua club pale Sinza, nadhani kama mlikuwa mnapita mlikuwa mnaona bango la Velvet, na tumejaza sisi tukiwa sisi na Baba Levo, au sio? So unaona the way ambavyo tuna nafasi kubwa, na sio kwamba tunabahatisha, tunapendwa na watu mtaani, ngoma zetu zina hit mtaani, zina hit club. Ukizungumzia pia Element, ni sehemu ambayo tusha perform, Kidibu tusha perform, ni sehemu ambazo ngumu kwa msanii wa kibongo kupewa nafasi ya kuperform kwa sababu wana invite watu kutoka nje, au sio bwana? Kwa hiyo Mungu ni mkubwa na tunashukuru. Yeah.
Na pia ni ugumu upi ambao uliupata kufanya remix na Rayvanny?
Hakuna ugumu wote. Sisi msanii yote hatuna ugumu naye kwa sababu tunapendwa na wasanii wote. Na wasanii wote wanatusupport na sisi tunafanya nao kazi. Ukizungumzia Rayvanny, Jux, sio Marioo, Karibia wote Harmonize, wote karibia wote sisi ni mabrother na wanatupenda na wanapenda tunachokifanya na tuna meet nao, yani tuko nao sawa wote na wanatusupport wote.
Poa, swali la mwisho ni msanii yupi ambaye unatamani, msanii mkubwa ambaye unatamani kufanya naye ngoma kwa sasa?
Karibia wote naotamani nishafanya nao, ila bado sijatoa ngoma. Karibia wote unaojua wewe, wasanii wakubwa Alikiba, wote unaojua wewe, wote tuna ngoma nao, Jux, tayari tushafanya nao ngoma. Watu tu wasubirie tu mkawakula, kwa sababu mablaza pia wameamua kutu bless madensa tuendelee kuwa juu ili tuweze kuendelea kusaidiana. Yeah, so tunashukuru.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Watu wanataka Chino Kid anapiga show kwa shilingi ngapi?
Ni hela nyingi, siwezi kuitaja hela, ni hela nyingi. Watu wajue tu bei imepanda. Mwanzo tulikuwa tunafanya milioni 2. Ila katikati hapa baada ya majukumu mazito tuliyofanya, nadhani leo wenyewe tumepokea mzigo mzito hapa jamani, majambazi wanatufanya, ndio maana tuna ulinzi. Ulinzi kwa tuna mzigo mzito upo hapa. Tuna mzigo mzito ambao tumeuchukua na tumeperform tukiwa na mwanetu DJ Dami, na ukiangalia timu pia imeongezeka, mameneja wamekuwa wengi pia, au sio? Dancers tumewaongeza, au sio bwana? DJ, au sio? International DJ, DJ Dami. Vijana kwa actually, yani timu imekuwa kubwa, vitu vimekuwa serious zaidi, kwa hiyo lazima bei imeongezeka. Yeah, bei imeongezeka kwa sasa hivi, ila hatuwezi kutaja. Yeah.
Okay, shukrani.
Asante.